Kwa niaba ya benchi la ufundi la timu ya Young Africans. Ni wakati wa kuwasikiliza timu ya Simba. Kumbuka Simba watakuwa na mchezo na KMC katika uwanja wa KMC Complex, muda ni ule ule saa 10. Yupo hapa kocha Selemani Matola pamoja na nahodha ambao watazungumza kwa niaba ya benchi la ufundi la timu ya Simba. Wao wamejipanga vipi kukabiliana na KMC? Kocha, karibu zungumza na wanahabari. Tunaiacha hapa.
Ya, asante sana. Habari ya saizi jamaa. Ya, cha kwanza tunamshukuru Mungu kwa kuweza kufika katika siku letu salama kabisa. Tunajua kabisa kesho tuna mchezo muhimu, mchezo wa mwisho kabisa kumaliza ligi. Kwa hiyo tumejipanga tuhakikishe tunamaliza vizuri katika mchezo wa kesho.
Karibu maswali kwa mwalimu.
Asante. Mwalimu, kesho ndio jukwaa la mwisho la kuweza kufunga pazia la ligi kuu. Nataka kufahamu morali kambini ikoje, lakini pia hali za wachezaji kiujumla kuelekea katika mchezo huu.
Ya, kiukweli morali iko vizuri na hali za wachezaji ziko vizuri kabisa, na wachezaji wote wako kambini na wako tayari kuhakikisha wanamaliza vizuri kabisa katika mchezo wa kesho kwa alama tatu muhimu kwetu sisi.
Salamu alaykum.
Salam.
Tunafahamu kwamba mchezo hauko mikononi mwenu, mchezo wa kesho. Nini kama mwalimu unazungumza na wachezaji na kutokuingia kwenye hiyo pressure na kutekeleza mpango kazi wenu binafsi wa kupata matokeo, na kama ikatokea matokeo ya upande wa Young Africans yakatamatika kwa suluhu ya bila kufungana, walau inatakiwa upate walau magoli 17 kuendelea ili uwe bingwa. Unaona hilo pia likiwezekana kwenye mchezo wa kesho dhidi ya KMC?
Ya, kwenye mpira chochote kinawezekana, lakini kwetu sisi tumefocus sana na mechi yetu ya kesho. Tunatakiwa tupate matokeo ya alama tatu. Haijalishi goli ngapi, haijalishi goli ngapi, lakini sisi tunahitaji alama tatu tumalize vizuri katika mchezo wa kesho.
Swali la mwisho.
Asante coach, mnaenda kucheza na timu ambayo tayari imeshuka daraja. Kuna rahisi ama ugumu kiasi gani kwenda kucheza na timu ya aina hiyo?
Ya, ugumu uliopo kucheza na timu namna hii kwa sababu tayari wamekwisha shuka daraja, lakini ikawa ukijua kabisa timu ile ina wachezaji wale sio kwamba inayoshuka daraja ni timu, sio wachezaji. Kwa hiyo kila mchezaji atataka aonyeshe ili aweze kupata timu katika msimu unaokuja. Kwa hiyo nafikiri ugumu wake unakuwa ni hapo sana, kwa sababu kila mchezaji atataka akafanye kazi kwenye ili aweze kupata timu katika msimu wake unaokuja. Kwa hiyo ugumu wetu sisi unakuja kuwa hapo, lakini yote kwa yote, pamoja na ugumu huo tutakaokutana nao katika mchezo wa kesho, tunataka tumalize kwa pointi tatu katika game ya kesho.
Neno lolote kwa mashabiki wa Simba, kocha.
Ya, mimi kwanza niwapongeze mashabiki wa Simba na niwashukuru kwa kweli, wamekuwa ni watu muhimu sana kwetu sisi, wamekuwa wakitufuata sisi kila sehemu tunapokwenda, wamekuwa na sisi katika mazingira yote mabaya, magumu, kwa kweli wamekuwa na sisi sana. Kwa hiyo mimi niwaombe kesho ni tunafunga ligi kabla ya kwenda kwenye fainali. Kwa hiyo niwaombe kesho waweze kujitokeza kwa wingi ili tuweze kama tulivyoanza basi na tuweze kumaliza nao pamoja. Kwa kweli sina zaidi ya hicho, na nawaahidi kwamba kwa mechi ya kesho tutafanya kile kitu ambacho na wao watakuja kufurahia katika mchezo wa kesho.
Shukrani sana kocha. Naam, huyu alikuwa ni kocha msaidizi.